Naam, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Milola Lindi kwenye mkutano wa CASFETA Tayomi Ardhi, na hapa nipo kambini, kambi ambapo wanafunzi hawa wameweza kufikia, na moja kwa moja tutafanya mazungumzo na mhubiri wa siku ya leo ambaye ameweza kuhudumu pale mkutanoni, na niweze kumwalika mahali hapa. Karibu sana mtumishi wa Mungu, na tutaweza kufanya mahojiano naye kwa muda mfupi sana na kukuacha uweze kuendelea na majukumu mengine. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu tayari ameshakwisha kukaribia mbele ya kamera, na tutakwenda kufanya mazungumzo naye mafupi zaidi ili kumwacha aweze kuendelea na majukumu mengine ya kazi. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera na huduma.
Asante, hongera pia.
Asante. Lakini moja kati ya vitu ambavyo umenivutia leo, umependeza sana.
Asante.
Watu wanatamani kufahamu hivi mtu anaposema kuhubiri, yani ile ni kalama, kipawa, au ni unafundishwa na mtu kwamba bwana nenda kaseme hiki au kafanye hiki pale mbele, ni nini hiki?
Kuhubiri ni neema ya Mungu. Ya, lakini pia ni karama ambayo Mungu anaitoa kwa mtu.
Kwamba sio kila mtu anayo.
Imeambatana na neema ya Mungu. Yeah.
Siku ambayo unachaguliwa kwamba utakwenda kuwa mhudumu au mhubiri Milola Mission, ulijisikiaje?
Kwa kweli nilisikia kuogopa, sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi, lakini kwa sababu Mungu ndiye pekee ambaye anajidhihirisha na ndiyo kazi yake. Ukifata sana ukasoma, anaona kwamba anakutia moyo kwamba uitende kazi kwa sababu yeye atakutia nguvu na kukuongoza.
Na vipi kuhusu, tunaona pale mkutanoni watu wakianguka, watu wakilipuka mapepo. Hivi ni nini kiwa kinatokea pale mpaka mtu anaanguka, analipuka mapepo? Ni nini huwa kinatokea zaidi?
Pale ambapo mapepo au shetani anashindwa kustahimili nguvu ya Mungu, ndivyo vitu vyote hivyo vinaweza vikatokea, kwa sababu utukufu wa Mungu ni mkuu sana na nguvu zake ni kubwa sana. Kwa hiyo zikifika, kila kitu kinasalimu amri mbele zake, kwa sababu yeye ndiye Mungu.
Nikiwa na kumbukumbu nzuri, umeshakwisha kusimama takriban mara mbili. Na mara ya kwanza ulisimama ilikuwa ni lini vile?
Jumatano,
Jumatano, na leo Ijumaa, Jumamosi.
leo Jumamosi.
Ukiwa umesimama mara mbili, ni nini ambacho umeweza kunufaika nacho? Yaani watu wamepokeaje ujumbe? Ulivyoona kwa experience yako, watu wameupokea ujumbe kwa namna ipi?
Hapo ni ngumu kwa sababu ukisoma katika Mhubiri anasema kwamba panda mbegu asubuhi, panda mbegu mchana, panda mbegu jioni, na haujui ipi itamea. Kwa hiyo kazi ya kuhubiri ni yetu, lakini kazi ya kumwagilia na kuifanya ile mbegu ikue ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo hapo siwezi nikasema sana si watu wamepokeaje, hapana, kwa sababu hiyo ni kazi ya Mungu, sio kazi yangu mimi.
Mtumishi wa Bwana, nina swali moja la mwisho ni kuache uweze kuendelea na majukumu yako mengine. Siku ambayo unapanda mara ya kwanza Milola, ulihisi nini? Nini ulihisi? Tunataka utuambie kile kitu ambacho ulihisi.
Hamna cha zaidi sana zaidi ya uwepo wa Mungu na neema ya Mungu, kwa sababu kazi sio ya kwetu, kazi na mwenyewe na ni Mungu pamoja na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukisimama kila kitu unaona kinatembea, kwa sababu uwepo wa Mungu tayari umeshafika mahali hapo.
Naam. Naam, basi mimi nikutakie kila la heri na Mungu akubariki sana na Mungu akulinde. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Amina. Huyo ni mtumishi wa Mungu ambaye ameweza kuhudumu siku ya leo, na kama kuna kumbukumbu nzuri naye ameshakwisha kukili hapa, amesimama mara mbili. Mara ya kwanza alisimama siku ya Jumatano na leo Jumamosi ameweza kusimama. Tumeona nguvu ya ajabu imetendeka siku ya leo, watu wamempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hakika hatuna cha kujivunia zaidi ya Yesu. Nirudishe matangazo haya moja kwa moja studio. Jina langu ni Benedict Xavier Lubimbi, Aga Media.
Tangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Milola, na hapa nipo kambini ambapo wanafunzi wa CASFETA TAYOMI Ardhi wameweza kufikia, na moja kwa moja na nimekutana na dadi wa tawi. Tutajaribu kufanya naye mazungumzo machache mawili matatu, atatujuza hapa na tutafahamu mengi sana sana sana, na nimpende kumkaribisha dadi, karibu sana. Habari ya kwako?
Nzuri, shalom.
Shalom mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana, Bwana asifiwe.
Amina. Na jina, watu wanatamani kufahamu jina lako. Mimi huenda nakujua, lakini watu wanatamani wakujue jina lako. Unaitwa nani vile?
Kwa majina naitwa Joshua Eliudi Joshua, nimeokoka na mpenda Yesu.
Joshua Eliudi Joshua. Watu wamesikia na kuita dadi. Hivi ili neno dadi ambao mimi nilichukua na mimi nikasikia nikakuita dadi dadi, ni nini? Ni cheo au ni nini?
Dadi, yani dadi imetokana na kwenye, kwa sababu mimi ni kiongozi wa wakaka na wababa, umeona eh? Kwa wananitafsiri kama dadi, kama mtu ambaye wanaweza wakanifesi, wakaniambia ana tatizo na changamoto, kama tu baba kwenye familia jinsi anavyofanya kwenye familia yake. Ndio hivyo, ndio maana hilo neno dadi linatokea hapo.
Shukrani sana. Lakini na maswali mengine ya ziada kwako dadi wa tawi. Ukiwa ndani ya tawi na hapa mission pia, nini majukumu yako? Majukumu yako ni yapi?
Majukumu yangu nikiwa tawini ndio kama nilivyosema, mimi niko pale kwa ajili ya kusikiliza matatizo ya mtu ambaye anakuwa nayo, shida ambayo anakuwa nayo hapa na pale, anafesi nini, tunatafuta namna ya kumsaidia. Lakini nikiwa mission, kama tuliko huko mission sasa hivi, ya kazi ya dadi always ni kwamba mimi huwa tuna make sure kwamba wanapata chakula wanapokuwa wanafanya huduma mbalimbali, watu wanapata chakula, anapojisikia kuumwa tunamfanyia huduma ya kwanza, maombezi wengine zaidi na hapo. Hizo ndo kazi ambazo dadi anakuwa nazo katika kuratibu zile shughuli zote ambazo ni kama hizo za usafi maeneo yote nini katika sehemu ambayo tunaishi wenyewe, kuratibu ratibu zote ili watu waweze kujiorganize kwa kufanya umisheni, kuhubiri injili sehemu mbalimbali.
Dadi, tangu mmefika hapa Milola, mmekanyaga ardhi ya Milola, ulionaje mapokeo ya watu wa Milola?
Mapokeo ya watu wa Milola niliyoyaona ni kwamba wao wenyewe kwanza yani walipotupokea kwa jinsi nilivyoona, hawajaamini watu wametoka wapi, wamekuja na nini. Kwa hiyo walikuwa wanatamani wajue hawa watu wamekuja na nini. Ndio maana hata tukiwa hapa kambini wanapita, wanaangalia, wanasalimia, hawa ni kina nani. Kwa hiyo na najua kwa swali walishatujua zaidi ya watu tumekuja kufanya nini baada ya kuwatembelea huko, kufanya wakati tunafanya nani hii huduma ya kuhubiri neno door to door, watu wanaita door to door au kusema mlango kwa mlango. Umeona kwenda katika kila nyumba kwa ajili ya kuhubiri injili. Kwa hiyo walishajua kwamba tumeleta habari njema juu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo washajua watu ni kina nani. Kwa hiyo mapokeo yao na jinsi tunavyozidi kukaa hapa wanazidi kutamani kuona Yesu anawasaidia nini. Ndio maana wanawaona wengine watapita hapa, watakuja, watahitaji maombezi, wanakuja hapa kambini. Kwa hiyo mapokeo yao ni mazuri.
Swali moja la mwisho dadi, ni kuache ukaendelea kufanya majukumu mengine. Umegusia swala la door to door. Natamani watu wanatamani kutambua zaidi hiyo door to door, watu huwa mnafanyaje? Yaani huwa mna nini huwa kinafanyika kwenye door to door? Watu wanatamani kutambua hiyo door to door huwa inafanyikaje?
Door to door kwa mimi ambao nina experience kidogo na door to door ni kwamba tunakwenda kuhubiri sasa injili kwa kuwafuata watu pale wanapoishi kabisa manyumbani mwao. Kufika pale unakuta familia sasa ndo mnaenda pale mnahubiri, jamani, unawasalimia, mnajitambulisha nyinyi ni kina nani, mmoja kufanya nini, sisi tumeleta habari njema ya kuokoka. Umeona habari njema ya Yesu ambaye ni mkombozi, umeona? Kwa hiyo kuenda kule kwenye door to door maana yake tunawafuata kule manyumbani.
Kwa sababu ukienda kwenye mkutano sio rahisi watu wote wakaja, watu wote wakafika mkutanoni, sio rahisi. Lakini ni rahisi sana watu mkienda kuwafuata kwa nyumbani, mnakutana nao njiani, kwenye sehemu zao za kazi. Kwa hiyo ni pale unawasogelea zaidi. Ndio maana neno door to door, mlango to mlango. Kwa hiyo mnavyoenda hivi, kama mnaenda upande wowote huu, mtapitia nyumba zote na huko nyumba zote, hakuna nyumba ambayo tutaipita, watu wote wasikie neno la Mungu, neno la Yesu. Amina. Kwa hiyo ndio hivyo.